Yes, kama tunavyojua Sunday Haji Manara ni msemaji na mtoa habari wa klabu ya Young Africans kwa sasa. Tumeona pia kasharejea katika majukumu yake mara baada ya kufungiwa kwa muda wa miaka miwili. Hasa kuna press tofauti tofauti ambazo ameshakwisha kuzifanya na leo amefanya press moja na waandishi wa habari ambayo amezungumzia juu ya kuwataja wasanii ambao watasherehesha sherehe ya Mwananchi kuelekea siku yao ya Mwananchi Day ambayo itafanyika Agosti 4. Moja kati ya vitu ambavyo vimezungumziwa ni kutambulisha wasanii ambao watakinogesha katika siku hiyo ya Mwananchi. Lakini kumekuwa na maswali mengi tofauti tofauti kuelekea siku hiyo na wasanii ambao wameshakwisha kutambulishwa kwa sasa na wasanii ambao tayari wapo. Moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa sana ni kuwepo kwa Diamond Platnumz na Harmonize ambaye pia atakuwepo katika siku hiyo kama mshereheshaji katika siku hiyo ya Mwananchi. Lakini pia kama tunavyojua kwamba Harmonize na Diamond ni kama paka na chui. Ni kama hawaelewani fulani hivi. Sasa ni vipi wataweza kushare jukwaa katika Yanga Day? Hayo ni maswali na majibu basi tunayo katika kufuatilia hizi hapa update za HNT Media. Bana, sisi tukuletea kila update ambazo zitaendelea kwa hapa na kutrend sana. Cha kufanya wewe ni kutuamini kwa kuhakikisha una bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kujipatia taarifa wakati tunapokuwa tunakuletea update za michezo na za uhakika kama hizi hapa. Bana, moja kati ya vitu ambavyo kwa sasa vinazungumziwa sana ni moja kati ya hao wasanii ambao watakuwepo katika jukwaa hilo la Yanga Day, bila kumsahau Christian Bella naye katajwa katika miongoni mwa wasanii ambao watakuwepo katika siku hiyo ya Mwananchi ambayo itafanyika Agosti 4 hapo katika uwanja wa Benjamin Dar es Salaam. Majira ya sherehe hizo kama tunavyojua ni kuanzia saa 2 milango itakuwa wazi, saa 2 asubuhi milango itakuwa wazi katika uwanja huo na watu tayari watakuwa wana jongea jongea kusogea kwenda kupata hizo sherehe. Lakini sio hivyo tu. Msemaji huyo na afisa habari wa Young Africans tunamzungumzia Haji Manara ameweza kuzungumzia juu ya sold out ya Simba ambayo imekuwa ghafla sana. Yani alichokizungumza yeye ni kama sold out ya ulanguzi, yani kwamba matajiri wa Kariakoo wameenda kulangua tiketi zote alafu wanasubiri siku hiyo ya Simba Day tarehe 3 ambayo itafanyika Jumamosi hapo katika uwanja wa Benjamin. Yani kwamba watakachokifanya wao waliolangua tiketi ni kwenda kuzigawa kwa mashabiki wa Simba ambao hawajapata tiketi. Kwa hiyo cha kufanya wewe ni kuhakikisha kwamba ili uyapate yote haya ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii, hakikisha kwamba unatuamini kwa kutupa support ya kusubscribe, lakini pia comment yako ni ya muhimu sana katika hili ambalo linasemekana kwamba sold out ya ulanguzi. Na hayo kayasema nani? Ni Haji Manara mwenyewe, anasema mfalme wa wasemaji wa mpira hapa duniani. Bana, kwa muda wote ulikuwa nami, naitwa Dio katika mitandao ya kijamii yote utaenda kwa jina hilo hilo. Hakikisha unakuwa pamoja nami. Bye bye.